Mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi Media, hapa nipo na msemaji wa familia ya Joshua Mollel, Mtanzania ambaye yeye aliuawa kule Israel na kundi la Hamas kutokana na mzozo ambao unaendelea kwa hivi sasa. Sasa taarifa mpya ni zipi? Maana baada ya video kusambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Joshua ameuawa, na nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa? Je, mwili wa Joshua umekwisha kupatikana au sasa hivi kuna jitihada gani nyingine ambazo zinazofanywa na familia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Joshua mwili wake unapatikana na mwisho wa siku pia anakuja kupumzishwa nchini Tanzania? Kaka, habari?
Salama kaka. Mimi naitwa Ifata Nanyaro. Ndio ni msemaji wa familia hii. Tuliwazungumza mara ya mwisho ni karibia wiki sasa nafikiri na kidogo. Kwa muda wote huu wa wiki na kule nyumbani kwa Joshua ambako ni Simanjiro, tumeendelea kukaa msiba kwa sababu kama ndugu, kama ambavyo nilisema tangu siku ile ya kwanza kwamba hatukuwa tena na ubishi kuhusiana na ile video, kwamba anaonekana kwenye video ni Joshua. Na baada ya vikao vya ndugu kukaa, tukakubaliana kwamba kwa kuwa ni Joshua sasa hatua inayofuata ni kukaa msiba. Hilo lilikuwa la kwanza. Kwa msiba unaendelea kule nyumbani kwa Joshua, kwa Mollel Simanjiro, na mimi ninatokea huko sasa hivi na nitarudi huko usiku pia. Lakini la pili tukakubaliana na wanafamilia kwamba kuna safari ambayo ilikuwa imepangwa kabla ya ile video. Ile safari tukaja baadaye tukaamua kwamba ni muhimu tukaenda ikiwa na malengo tofauti. Kwa hiyo tukateua wana familia wawili ambao ni baba yake mzazi pamoja na ndugu mwingine ambayo waliondoka juzi nchini, wamefika kule, wamefika kwenye eneo la tukio, na ni kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba hatumtelekezi ndugu yetu, pamoja na kwamba tumeona video na tumeshuhudia kabisa kwamba ni marehemu ameuawa, lakini jambo lile peke yake lisingetosha kwamba sasa ndio tumefikia kwa sababu ya video basi tukae msiba alafu tuanue. Tukasema kwa sababu kuna fursa ya kwenda, ni vyema baba mzazi aende kwa lengo la kujionea hali halisi, lakini pia hata huko Joshua atakapokuwa atafarijika kuona kama tunaamini kwamba ni roho anatuona, atafarijika kuona kwamba kama wana ndugu hatukumtelekeza. Tulichukua hizo initiative za kufika kwenye eneo la tukio na kujionea jambo ambalo baba amelifanya, baba mzazi na ndugu mwingine akiwa amepatana na maofisa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje. Wamefika kule, wamejionea hali inavyoendelea kule, lakini jitihada za kupata mwili zimegonga mwamba, kwa sababu wamefanya vikao kadhaa na wanaohusika kwa maana ya serikali ya Israeli. Wameendelea kusisitiza kwamba ule mwili unashikiliwa na Hamas na wao hawajui ni wapi unakoshikiliwa, lakini wanaamini kwamba unashikiliwa na Hamas. Kwa hiyo kwenye mazingira ambako wanaamini mwili unashikiliwa na Hamas, kwa hiyo inakuwa ni hatujui sasa ni lini kama watauachia ama kweli wanaendelea kushikilia. Kwa hiyo baba anarudi akiwa hana mwili, lakini amekutana na sehemu ambako alikuwa Joshua anaishi na wenzake ambao alikuwa anaishi nao, na atarudi na vitu vichache ambavyo Joshua alisafiri navyo.
Labda umesema hapo serikali ya Israel inasema kwamba wao mwili hawajapata nafasi ya kuuona. Inaelezwa kwamba unashikiliwa na Hamas. Labda unadhani nini ambacho kinaweza kikafanyika na kikafanywa na serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba mwili huu unapatikana labda kutoka kwa Hamas?
Tangu mwanzo wakati tukiamini kwamba Joshua alikuwa hai, tuliomba serikali ya Tanzania angalau iseme neno kwamba kuna raia wake wanaoshikiliwa na Hamas. Kwa hiyo kupitia ubalozi wa Palestina nchini na njia nyingine za kidiplomasia waingilie kati ili ile raia ambaye hahusiki. Kwa sababu sisi Tanzania hatuhusiki na vita ambayo inaendelea kati ya kundi la Hamas na Israeli. Serikali ilikaa kimya. Sasa baadaye tumethibitishwa kwamba ndugu yetu ni marehemu. Tukaomba angalau kwa sababu kifo chake ni cha kikatili, pamoja na kwamba kila mmoja atakufa, lakini kumshuhudia ndugu yako akiuawa kwa namna ambavyo Joshua tulishuhudia akiuawa ni maumivu makubwa. Licha ya kwamba wote tutakufa na tunakubali na tunakiri kabisa kwamba kifo ni sehemu ya maisha yetu, lakini hatutarajii kufa kwa ile namna ambayo tumemshuhudia Joshua akiwa anauawa. Sasa kwa sababu yale mauaji yalifanyika na vile imeonekana na jambo ambalo liko hadharani, tuliwaomba, mimi mwenyewe tumeshiriki sana kwenye kuwafanya mawasiliano na watu wa serikali, tukawaomba kwamba walau watoe tamko la kulaani yale mauaji.
Hata kama wao wanafikiri kwamba sio lazima walaani Hamas, lakini wangetoa basi basi iwe ni kauli ya jumla, jambo ambalo pia hawajafanya. Tumekuja kwenye maombi ya pili kwamba sasa tumejulishwa kwamba mwili unashikiliwa na Hamas. Tumewaomba tena serikali walau watumie tena njia za kidiplomasia ili tuweze kupata mwili wa ndugu yetu, tumzike kwa heshima ambayo anastahili. Ameuawa kikatili, lakini tunaamini kwamba ana fursa ya kuzikwa kwa heshima kama kweli mwili bado huko Hamas ambako tumejulishwa na Israeli.
Na majibu, labda serikali imeshatoa majibu kuhusiana na kuzungumza na Palestina ili wazungumze na Hamas?
Wanatujulisha kwamba wao wana njia zao za mawasiliano na wanaendelea na hizo njia. Yaani wanasema kuna msemo huko serikali wanasemaga mchakato unaendelea. Kwa hiyo wanachotuambia ni mchakato unaendelea.
Mchakato. Sawa, baba anatarajia kurejea nchini na nyumbani mmesema mmeweka msiba. Labda msiba pengine huu utaendelea kukaa mpaka wakati gani?
Kwa makubaliano na wanafamilia, sisi ni familia ya Kikristo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile msiba huu utaendeshwa kwa taratibu za Kikristo. Sasa kwa sababu mwili wa Joshua hujapatikana, tafsiri yake ni kwamba hatutakuwa na kitu cha kuzika. Lakini kanisa litaketi, litatoa neno la faraja, alafu tutavunja ama tutaanua matanga na itakuwa ndio mwisho. Kwa hiyo tunasubiri baba arejee, alafu tuweze kufuata huo taratibu wa Kikristo ili tuweze kufikia hitimisho.
Pengine anaweza karejea lini?
Anarejea kesho kutwa tarehe 29.
Kwa uchache kuna ambao pia walikuwa wanazungumza kwamba Joshua alikuwa ni mwanajeshi. Je, kweli alikuwa ni mwanajeshi?
Hapana, hizi ni propaganda za wapotoshaji na ni jambo la pili ambalo hatuelewi ni kwa nini serikali inakaa kimya wakati wanafahamu ukweli kwamba Joshua hakuwa mwanajeshi, na ni wajibu wao kwenye mazingira ambayo tunapitia sasa kutoa ufafanuzi kwamba linaloenezwa sio kweli. Kuna baadhi ya picha ambazo binafsi nimeziona kwenye mitandao ya kijamii zikieneza hilo jambo, na nimekuwa pale ambapo nimepata fursa nimekuwa nikiwaambia huo ni upotoshaji. So mimi namfahamu Joshua, ni mtoto wa kwetu, tumekuwa naye. Kwa hiyo hajawahi kuwa hata mgambo, hajawahi kuwa mgambo. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine kilichoko Morogoro. Na chuo anafahamu kwamba Joshua kwa miaka mitatu amekuwa enrolled pale chuoni, na kwa hiyo miaka mitatu mfululizo hajawahi kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo hii ilikuwa ni safari yake ya kwanza kutoka nje ya Tanzania. Safari yake imekuwa ni Manyara na Arusha, Morogoro. Na juzi alivyoenda Dar, ndio safari yake ya kwanza hata kufika Dar. Na Dar alifika uwanjani ili aweze kusafiri kwenda nje. Kwa hiyo hizo wale ni wapotoshaji ambao wana malengo yao wanayojua wao, lakini Joshua hajawahi kuwa mwanajeshi.
Poleni sana kama.
Asante sana.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi, huyo ni msemaji wa familia ya Joshua Mollel akiwa anatanabaisha mambo kadhaa ikiwemo kuhusiana na safari ya wazazi wa Joshua Mollel kuelekea kule Israel kwa ajili ya kwenda kufuatilia mwili wa kijana wao huyo ambaye aliuawa na kundi la Hamas kule nchini Israel kutokana na mzozo ambao unaendelea. Lakini amebainisha kwamba mwili huo bado haujapatikana, lakini pia akiwa anatoa mwito kwa serikali ya Tanzania basi kuzungumza na serikali ya Palestina ili waweze kuzungumza na upande wa Hamas ambao kwa sababu kunaonekana kuna ukaribu, ili mwisho wa siku kama mwili bado unashikiliwa uweze kuachiliwa na mwisho wa siku kuletwa nchini Tanzania na familia kuweza kuipumzisha. Kwa hivi sasa familia kule Simanjiro imeendelea kuweka taratibu hizi nyingine za kimazishi zikiwa zinaendelea, na mwisho wa siku anasema kwamba endapo mwili hautapatikana basi taratibu zile za kikanisa zitafuata na mwisho wa siku matanga yataanuliwa. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi Media. Unaweza kuweka komenti yako hapo chini kistaarabu.